Mbegu ili nipate mtoto ya.
Umepandikiza wapi, nchi gani?
Hapa hapa Tanzania. Afu it's very easy, yani ni kwamba tu ukipewa ile mbegu yenyewe, hata nyumbani ukienda kwa procedures ambazo umepewa hospitali unaweza ukaifanya, ni rahisi sana.
Mtoto anaitwa nani mtoto wetu?
Anaitwa Caleb Gardner Habash.
Kwa nini Gardner Habash wakati Gardner tunajua ni babu yake, ni babako ya wewe?
Unajua huyu Caleb kwa ambavyo nilimpata, nilifikia muda nikasema tu mimi nataka kuwa na mtoto, lakini sikuwa na mwenza sahihi wa kuwa naye ili nimpe mtoto wetu. So cha kufanya nikafanya intrauterine insemination ambayo unachukua ni sperm donors, unachukua sperm unaenda kwenye donations za sperm unachukua, lakini unafanya procedures za kuinsert ili mimba itungwe hivyo. So nikafanya hivyo.
Kwa hiyo
Very easy. Mtu ambaye mimi kweli nilikuwa namhitaji katika characteristics zile sikumuona. Na kwa bongo hii sidhani kama yupo.
Kwa hiyo labda mbele, sio bongo.
Ni labda mbele kiukweli. Kibongo hii no.